Jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini.
Naitwa Bingali Msimango, mratibu wa mradi kutoka shirika la EDUCAID ambao tunapatikana Mtwara Mikindani.
Mwanamke jiamini, jiamini.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za pekee kabisa kwa Mtwara Online TV kwa kunitambua kama mwanamke mahiri Mtwara. Kwanza kabisa ukiacha kazi zangu za ninazofanya ndani ya shirika, mimi nimekuwa ni mwanaharakati wa haki za wasichana, lakini vile vile haki za watoto kwa ujumla. Na katika siku hii ya kusherehekea siku ya mwanamke duniani, ni vyema kwa pamoja tukaangazia kwa pamoja changamoto mbalimbali ambazo zinamgusa mwanamke. Lakini kwa muda wangu niliofanya kazi katika jamii hii ya Wanamtwara, nimeweza kujifunza mengi, changamoto mbalimbali ambazo wanawake wanakumbana nazo na vile vile wasichana. Lakini wakati tunaangazia siku ya mwanamke duniani, tusiache kuangazia vile vile na wasichana, tukitambua kwamba hawa ndio wanawake wetu wa baadaye ambao tunawaangazia. Tunapaswa kuwalinda na kuhakikisha kwamba haki zote zinazingatiwa. Na tukiandaa mifumo yetu mapema kupitia wasichana, basi mifumo hii ndio ambayo inaenda kuleta mabadiliko makubwa sana. Lakini vile vile bado tusiache kuangazia uvunjifu wa haki mbalimbali kwa wanawake, ikiwemo swala la mifumo dume yenye athari kubwa sana kwa mwanamke katika jamii yetu kwa sasa. Na kuangalia kwa pamoja tunashirikianaje kuhakikisha kwamba tuna mifumo hii tunairekebisha iweze kumlinda mwanamke, na tukizingatia kwamba kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani kwa mwaka 2022 ni kuvunja upendeleo. Sasa kwa pamoja tukishirikiana, jamii yote kwa ujumla, tunaweza kuvunja upendeleo. Lakini vile vile wakati tunaisherehekea siku ya mwanamke duniani, tuelewe kwamba siku ya mwanamke ililetwa kwa ajili ya kuweka usawa wa kijinsia baina ya jinsia mbili. Lakini mapambano haya hatuwezi tukayafanya ikiwa wanaume tutawaweka nyuma. Tunahitaji kushirikiana jinsi zote mbili, wanawake na wanaume, ili kuyashinda mapambano haya. Kipekee kabisa uwepo wa kupata rais wa kwanza mwanamke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni chachu kubwa sana kwa sisi wanawake. Imeweza sasa kutufungua, kutuonyesha na kuwa wathubutu zaidi. Lakini imetupa ushujaa wa kusimama hata kwenye majukumu yetu ya kila siku, kwa sababu tunajua kiongozi wa juu kabisa katika nchi yetu ni mwanamke. Lakini hili limeweza kuifumbua macho jamii ya kuona ya kwamba kumbe mwanamke ni anaweza akafanya mambo makubwa sana, tofauti na hapo awali ambao tulikuwa tunaona kwamba mwanamke anapaswa kuwa msaidizi tu, mwanaume akisimama mbele. Na Mheshimiwa Rais ameonyesha mifano mikubwa, ameonyesha mabadiliko makubwa ndani ya nchi yetu katika kipindi kifupi alichokaa madarakani. Kwa hiyo sasa, wanawake wenzangu, tumepata mfano wa kuona kwamba inawezekana. Sio swala la ukiwezeshwa inawezekana, lakini hata wewe ukiamka na kuwa mthubutu basi unaweza. Kwa hiyo sasa, wanawake wenzangu, Wanamtwara, wanawake wa Mtwara, tuamke, tushikane na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuonyesha kwamba na kuionyesha dunia kwamba mwanamke amesimama imara na ameweza, amethubutu na anafanya sasa Tanzania kuwa bora na imara zaidi.